Waza kuhusu Injili ya Jumapili iliyopita, hasa wakati ambapo Yesu alitembea katika nyumba ya Martha alipokaribishwa, na vile ambavyo Martha aliweza kushughulika na mambo mengi sana kule jikoni, wakati ambapo Maria alikaa miguuni pa Yesu. That Mary was so busy in the kitchen, but her resentments were busier when she came to complain to Jesus ya kwamba hujali ya kwamba dada yangu amekaa hapa wakati ambapo nina kazi ambayo ningependa aweze kunisaidia, mwagize aje kunisaidia. Na Yesu akamwambia, Martha, Martha, why two times? The emphasis that Martha could stop at her busy resentments and listen to Jesus. Na ndiyo akamwambia kwamba unashughulika na mambo mengi, lakini moja tu ndiyo ya maana, na lililo la maana, akamwambia Maria amechagua lililo bora kwa sababu haliwezi likatolewa ndani yake. Meaning, we were called upon to look at the two tables that each one of them prepared. Martha prepared a table for the material food, but Mary prepared a table of her soul for the spiritual food. Which comes first? The table of our soul. Every other time we have an opportunity to raise our hearts and minds to God in prayer, then it tells us the priority number one is about our dialogue with God, our prayer life. Mimi sitakosa kuendelea kushangaa sababu hili ndilo ambalo linaitwa kanisa mama. Lakini licha ya kuitwa kanisa mama, ambia watu tukutane hapa kusali. You know, adoration every day. 6, quarter to 6. Wangapi wetu wanaofika hapa? Unajua saa zingine unaona Wakristo ambao wametoka parokia zingine wanakuja sala hapa, wanapoamua wangependa kuanza na Mungu, lakini watu wetu hapa, na sisemi ninyi, tumevuta blanketi ili watu wa parokia zingine waje waombe kwa niaba yetu. I remember when I was very new in this parish, nikasema we can have a very good adoration chapel, but remember your money is not praying there. Hakuna pesa ambazo tumezikuta zikiomba kule. It requires you and me to utilize what we have. And if at all we do not see the meaning of the adoration chapel, unaona Wakristo wametoka sijui wapi, wanaingia. Wetu ni wangapi ambao tunaweza tukahesabu ya kwamba wanapata fursa ama wanatenga muda wao ili waweze kuja kuzungumza na Mungu? Kama wafanya, zidi kufanya hivyo. Kama ufanye, changamoto ni kwako. Na ndio Yesu anapotuambia kwamba ombeni na mtapewa. Not everything that we ask that we receive, but we only receive what we need, not what we ask. And this is the emphasis. Tunapoambiwa ombeni na mtapewa. Wangapi waliombea Moi alipokuwa hai afe na hakukufa? Ha? Ni wangapi? Na na uhakika hata sisi kuna watu ambao kila wakati tunapowaona tunamuuliza Mungu, huyu anafanya Bado duniani, kwa sababu tungependa kuona ya kwamba hawa ni watu ambao wanaondoshwa kwa sababu wamekuwa kama mwiba maishani mwetu. Meaning not what we ask that we get, but God gives us what we truly need. If it is not a need in our lives, God will not give. Huwezi ukaomba ya kwamba Mungu, ninaomba unipe alama 450 niongoze taifa la Kenya kwenye mtihani wa darasa la 8 na husomi, huwezi pata. There are two things that are involved: persistence and perseverance. If we cannot persevere in our prayer life, and if we cannot be persistent in our prayer life, a good demonstration is shown by Abraham. Abrahamu haombi kwa ajili ya faida yake mwenyewe, bali anaomba kama taifa la Sodoma ama miji ya Sodoma na Gomora huenda ikaepuka ghadhabu ya Mungu. Anapoomba kama kuna watu 50 walio wema, Mungu utaangamiza hii miji. Anaambiwa la. Hakukomea 50, anakuja 45. Anapotoka 45 anakuja 40, bado Mungu anasema sitaangamiza. Yuashuka na kuuliza, na kama je ni watu 30, Mungu utawaangamiza? Anaambiwa hapana. Angalia miji ambayo nina uhakika ilikuwa na watu wengi, lakini bado tuone ya kwamba watu 50 wema hawawezi wakapatikana, 45 hawapatikani, 40 hawapatikani, 30 hawapatikani, 20 hawapatikani, mpaka anaposema kwamba hili ni ombi la mwisho. Na je, kama ni 10 utawaangamiza? Ya kwamba 10 wale ambao wangesaidia miji yao isije ikaweza kukutana na ghadhabu ya Mungu, lakini hata hiyo 10 inakosekana. Ni Lutu na familia yake walioishi katika wema wake Mwenyezi Mungu, na hawa anawatoa ili aweze kutuma moto ambao uliweza kuchoma hii miji miwili. Zilikuwa dhambi za aina gani zilizotendwa kule? Ni dhambi ambazo hata wewe ungependa kuzitaja, kuonyesha Mungu anatuona katika zile dhambi ambazo tunaishi ndani yake, lakini tumepewa nafasi tuweze kumtafuta maadamu anapatikana, kama vile ambavyo Isaia anatuelezea, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Na hivyo Yesu anasema tafuteni na mtapata. Unapomtafuta Mungu kwa njia zinazostahili, Mwenyezi Mungu atapatikana. Tunaalikwa kila siku tuweze kufika hapa, tuweze kuanza siku yetu na Mungu. Na tunapoanza siku yetu na Mungu ni kumaanisha we continue enhancing our relationship with God in our prayer life. Most of the times we want God to do as we tell him, but we are not ready to do as God is telling us. That is not prayer. Ndio msomi mmoja akasema, prayer without action is sterile. An action without prayer is empty. And Saint Padre Pio alisema kwamba prayer is the oxygen of our souls.
Imagine, can you survive without oxygen? Unaweza? Kama hakuna hewa tunaopumua, kama utamu wa switi ukakunyonga, unajaribu kutafuta vile ambavyo utafungua mara ambapo hewa inapitia, na saa zingine unajipata machozi yanatiririka kwa sababu umeshindwa kupumua.